Imebainika kuwa mfumo mpya wa ukusanyaji maduhuli katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na juhudi za serikali kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini kwa pamoja vimechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa makusanyo kwa kipindi cha miaka 3 kutoka shilingi bilioni 60 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 100 na 200 mwaka 2017. Jamila Omar ana taarifa kamili.
Mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro Dr. Fred Manongi amekiri kupanda kwa hesabu ya mapato katika hifadhi hiyo, jambo ambalo anasema limeiwezesha mamlaka hiyo kulipa michango yake yote serikalini yakiwemo madeni, VAT, michango kwa taasisi nyingine za utalii na asilimia 15 ya mapato ghafi yatokanayo na utalii.
Mwaka 2015, 16, 14, 15 tuliweza kupata takriban shilingi bilioni 60. Mwaka 2015, 16 tulipata takriban shilingi bilioni 70, na mwaka ulioishia Juni tarehe 30 mamlaka ilipata shilingi za Kitanzania bilioni 102. Kwa hiyo utaona hilo ongezeko ni significant, na yote haya ni kwa sababu ya juhudi za serikali za kutangaza vivutio vyake na hivyo wageni wanakuja kututembelea.
Akiwa jijini Arusha hivi karibuni, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amekiri kuongezeka kwa idadi ya watalii nchini na hivyo kuongeza fedha za kigeni.
Hakuna mtu asiyejua uzuri wa Tanzania hivi sasa. Kwa hiyo jambo linaloendelea kwenye utalii ni jambo la kuridhisha sana na ni jambo zuri sana ambalo ningependa Watanzania wajue kwamba mwaka huu mapato yetu kutoka kwenye utalii tunategemea yawe yamepanda sana, angalau zaidi ya asilimia 30. Kwa hiyo hali ya utalii ni nzuri.
Anyway, sasa hivi tunakwenda low season, lakini wageni wapo wanaongezeka na sio mbaya sana kwa sasa hivi.
Unajua, ukishakuwa efficient kila kitu kinakuwa na faida zake. Kwa hiyo unapokuwa na ile utendaji wa kazi unakuwa mzuri, ina maana hizi taarifa inasambaa kutoka nchi moja, mtu mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo unakuta anapoenda kumwambia mwenzake, anamwambia hiyo ndio sehemu ya kwenda.
Unaona ni magari mengi, lakini nimechukua kama dakika 3 tu, nimeingia tu hapo ndani, wame check in, sasa naweza kuendelea.
The delays are minor. When he does checks us in, all we have to do is go look at the visitor center. It gives us a chance to get oriented to the park. And it takes nearly no time. It's quite efficient.
Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha.